Shoga yangu Faida, nasikia nataka kuolewa, umeletea barua umekataa. Ndio shoga yangu. Kwa nini wakati wenzako wanataka bahati afu anakataa?
Bahati ipo lakini sio kwa mvuta bangi. Ana nini? Yaani mwanaume wenyewe bangi, alafu sio aina yangu, sio mwanaume ninayemhitaji.
Wewe unataka aina gani?
Mwanaume ndio anaweza akaja akanichumbia, lakini kwa umri huu mimi najiona bado.
Aya, maamuzi yako mwenyewe lakini.
Na wewe usiseme kuhusu mimi. Vipi wewe Yuda?
Mwenyewe bado bwana.
Bado?
Kwa hiyo mtu mzima bado ni mtoto unaweza habari za kuolewa.
Nilione.
Dhambi mimi kuwa mwanga na miliki msukule. Msukule wangu nafanya kila kitu jamani.
Sasa mtaalamu, nimekuja kwako hapa mzee wangu na shida. Kuna binti ananisumbua sana katika maisha yangu. Kwa hiyo nimekuja hapa mzee wangu, lengo langu kubwa ni kupata dawa ili iweze kunisaidia. Sijui utanisaidiaje mzee wangu katika hili?
Naangalia katika harakati zangu babu, mapenzi yenu wewe na mkeo yana tatizo. Ngoja nikakuangalie dawa mjukuu wangu.
Sawa babu.
Oh, wakaangalia mkobani kule. Kwenye mkoba kule mbaya.
Niko radhi kufanya chochote kwenye ulimwengu bila kushurutishwa. Mi mchawi wa usiku na mchana, ukijipindua na kunyamazisha. Na mazambi mimi kuwa mwanga na miliki msukule. Na madhambi jamani.
Ndio babu.
Babu. Bana, kupa dawa hii.
Ndio babu.
Mjukuu wangu. Kupa chombo hiki. Hiki chombo kama yeye alikuwa mjira basi atakuwa mgolo. Sawa. Hii dawa nakupa. Fika nyumbani, unachukua kitambaa, unaweka ile dawa. Alafu
namhusisha.
Kisha kuwa tayari tu. Biashara kwa hiyo inakuwa kama kawaida babu.
Sijakuelewa mzee, ni na maana hii baada ya kushaka kwenye kitambaa kwa nitamwekea puani.
Yeah.
Sawa.
Sawa. Umeelewa kumbe
Nimekuelewa mzee.
Utaiona hali nzuri. Mambo yatakuwa safi.
Basi mzee wangu mimi nikushukuru. Kwa hiyo ina maana hii nikishachukua naweka kwenye kitambaa cha nayo namhusisha puani. Basi mzee wangu mimi nikushukuru. Sawa. Kwa hiyo mzee wangu mimi nimekuelewa. Na nitafanya kama ulivyonielekeza.
Ndio.
Nitaiweka dawa kwenye kitambaa.
Sawa sawa.
Na nitamuingilia kama ulivyonielekeza.
Nimuingizia vile vile. Kuingilia sawa.
Sawa, mimi nitajitahidi kufanya hivyo mzee.
Fanya hivyo.
Labda kuna lingine?
Naona lingine mjukuu wangu hakuna. Naona hayo yanatosha baba.
Basi nikushukuru.
Asante sana baba.
Haya, Shukrani babu.
asante. Haya bwana, nisalimie. Haya, nisalimie baba.
Haya babu, Mungu akijalia basi kwa safi nitakuletea kifungu wangu baadaye.
Inshallah, inshallah. Mungu abarikie. Azidishe mimi nachotaka ni kwangu awe mambo mazuri.
Sawa babu.
Asante, asante.
Dokta.
Haya, haya, asante.
Na mazambi mimi kuwa mwanga na miliki msukule. Na madhambi jamani.
Mdogo wangu, kama tulivyokuwa tumeongea mdogo wangu, najua ukiolewa na mtu unayempenda utafurahia ndoa na utapata heshima ya ndoa, lakini kama ukiolewa na mtu hujampenda utapata tu heshima ya ndoa, ila hutofurahia ndoa yako. Unanisikia?
Nimekusikia dadangu na nimekuelewa. Nashukuru.
Haya.
Basi acha mimi niwahi nyumbani.
Haya, kwa heri.
Haya.
Na mazambi mimi kuwa mwanga na miliki msukule.
Nisikilize basi nilichokuwa kukwambia.
Ndio naambia nini?
Kwa mkali namna hiyo lakini Kaundime. Najua muda wote Tunagombana neno moja tu. Najua kila siku watu wataongea maneno mengi ili kukuweka wewe katika mazungumzo ambayo sio sahihi. Kumbuka mapenzi yako atakuharibia tu bure. Kumbuka mbali mimi tulipotokea.
Ina maana mtu nilichokisikia cha uongo. Nafahamu mtu mdogo, si ndio? Tuliidiana mambo mangapi mimi na wewe?
Najua.
Leo kuja kunilipia. Nashukuru.
Lakini
Mungu atanilipia. Kweli baki na mchumba wangu. Na mimi kama fungu langu lipo nitapata. Mwenyezi Mungu ndo anaijua.
Sasa Kaundime. Wewe Kaundime. Ah.
Kuna vitu vingi havielezeki hapa duniani, kuna mengine kusema naogopa jamani, ila tamaa ya moyo inanipelekea kufanya mimi twende kwengine kwa mawazo na matendo. Oh. Ae, ae. Niko radhi kufanya chochote kwenye ulimwengu bila kushurutishwa. Mi mchawi wa usiku na mchana, ukijipindua na kunyamazisha. Na mazambi mimi kuwa mwanga na miliki msukule. Na madhambi jamani,